Nzuri Fiston Mayele anapata nafasi, Fiston!
Mayele, Mayele, Mayele. Sasa umekuwa kama wimbo wa taifa, sio ligi ya ndani tu, bali umekuwa gumzo mpaka kimataifa. Popote ulipo, naomba zikufikie hizi taarifa. Wewe ni mchezaji bora uliyejawa na maarifa. Tungekuita Nkwame kama ungekuwa mwanafalsafa. Angali uhai na kupa maua yako, pokea hizi sifa. Wengi hawakushtushwa na ujio wako, lakini sasa wanashangazwa na uwepo wako. CV za mabeki wengi zimechafuliwa na miguu yako. Pia clean sheet za magolikipa wengi zimefutwa na uwezo wako. Hizi ni za kweli, sio uongo. Kumbe una umati wa wafuasi kule Kongo. Nilidhani mamilioni ya mashabiki unao tu huku Bongo. Watu wanaofurahia magoli yako kwani yanapunguza msongo. Alafu kaka, hebu tuambie kwanza, hivi miguu yako ina ubongo eh? Maana unafunga magoli kirahisi tu hata kama umegeuza shingo. Wewe ni fungaji la ukweli, sio la mchongo. Mayele ni jitu imara, mithili ya kisiki cha mpingo. Kila muda kwako ni sahihi kufanya unachokitaka. Kufunga magoli kwako ni swala la haraka. Unavuna pointi 3 muda wowote tu, huna haja ya kusubiri masika. Iwe jua iwe mvua, kufunga kwako ni uhakika. Wanakuita GSM, Goal Scorer Machine. Umeridhika ama tukupe jingine? Sema tu wala shaka usione, maana na sisi pia ni nickname giver machine. Mashuti yako ni hatari kama umeme na radi. Wapinzani wanakuogopa kama korona kipindi cha baridi. Unafunga bila shida kama unachezeshwa kwa padi. Kuondoka na mpira kwako imekuwa kama jadi. Ukifunga hat-trick sio story, tunajua ni juhudi, lakini story zinakuja labda ukipata kadi. Kila mtu anajua, hakuna haja ya shahidi. Hata wakikukaba mabeki wanne bado unawapita. Magolikipa wakikuona mioyo inawapwita. Kushindana na wewe ni kazi ngumu kama kubeba dunia kwenye guta. Mpira unaokuelewa kama vile umeuita. Wachambuzi wa michezo wanakusifia, makocha wote wanatamani kukutumia, mashabiki wa mpira wanakufurahia, Manel, Mael wanakutegemea. Umempa Rachel mengi ya kujivunia. Ndugu jamaa na marafiki wanatambua thamani yako pia. Sio mashabiki zako tu, bali kila mmoja anakupenda, japo wengi wanashindwa kusema. Wanasoka wote wanakupa zako heshima. Kipaji chako kimekuwa fahari ya nchi nzima. Wananchi wote wanafurahia staili ya kutetema. Profesa naye anapenda unavyojibidisha na kujituma. Na sisi tunakuombea uzidi kufanikiwa kwa uwezo wa Karima.